Nataka niongee hapa 3 minutes peke yake. Nataka kujibu mtu mmoja hapa. Ni kama bado hajaelewa ni nini nafanyanga hapa. Hajaelewa. Yaani, do you know why some tribes wanabaki kukua poor until their death? Do you know why? Some tribes. Do you know why some tribes out of some people or some clan wanabaki kukua poor until their death? Yaani anazikwa na hana kitu, amekufa na hana kitu. Yaani yes, for example, yeye ana kitu na jirani yake anakufa hana hata nyumba, jirani yake anakufa bila nyumba. Now let me tell you, because some people here, they still don't know what I always talk about. Wana wananiambia I do my own content, na kuna mwenye amelia ya kwamba content yake imepotea. Sijaiba content ya mtu, sijaongea kitu ambayo Deva anaongea, sijaongea kitu ambayo Dangula anaongea, sijaongea kitu ambayo Rafa anaongea, sijaongea kitu ambayo Chisaka, Ibrahim and other people wanaongea, sijaongelelea. Nimefanya analysis. Nataka munisikize vizuri. I'm giving out advice. Hiyo sio kutumia content ya mtu. Kutumia content ya mtu inamaanisha wewe umeenda pale kwa YouTube. Wacha nikuelewe, wacha nikueleze. Umeenda pale kwa YouTube na nataka unaelewe, kuna mtu hapa, kuna sijui mtu anaitwa Jane Osito, akiana Osito. Huyu Jane huyu, sijui ni Mjaluo, sijui ni mtu kaila gani. Anasema I will not subscribe to your YouTube channel. Wacha wale wana roho safi waendelee kusubscribe, lakini kitu usifanye, don't dare abusing me kwa comment hiyo. Hiyo usijaribu, hiyo usijaribu, nitakufanyia ile kitu. Yeah. So using someone content inamaanisha uenda kwa YouTube yake, wewe umeenda pale umedownload. For example, sasa for example venye Sina Dave anafanya uchunguzi ya mtoto wake Tom pale, nika download hiyo kitu yote from minute 1 up to the last minute, nimedownload yote, alafu mimi nimechukua nikabandika kwangu pa, na nimeandika the same same headline na venye ameandika pale. That's the meaning of copying someone's content. If maybe you don't know what I always do here, view then go, or don't even view. Ukiona nimepost, ukisema huyu jamaa anaongeanga tu content ya watu, don't view please, don't subscribe. Kila hata rais akisimama anataka urais, kila mtu anapiganga kura, wengine waendi, yani wengine wana roho chafu chafu, Wengine wamezaliwa tu hivyo, yani anaenda kufa maskini, yani anaona mwenzake akigrow kuna kitu inatoka hapa kwa roho yake, inaingia kwa roho yake, yani amechukua hiyo kitu roho mbaya, yani iko hapa katikati ya roho yake hapa, inafanana na ile kitu ya iko kwa roho ya njagi. Umejua ile roho ya njagi na ndolo na nguku ngole, yani hiyo kitu inamuuma. Nikasabia huyu jamaa atanishinda na kitu, nikimfanyia hii atanishinda, nikampea hii pesa atanishinda na kitu. Shindwe, utakufa maskini na hiyo roho mbaya yako, utakufa maskini na hiyo roho yako mbaya hiyo, utakufa maskini na utazikwa kuwe maskini. Kwa sababu we unaona nikiongea hapa, the anytime nikiongea na natumia content ya mtu. Sasa wale dunia nzima wale wanafanyanga analysis, ma politicians wale wanatumia content ya nani? Ni Ruto ama ya nani? Malaika anaongea. Malaika ana just doing what I'm doing, and she's just doing analysis and she's just advising people. Nilikwambia kama una kitu ya kusema, kama una kitu ya kufanya, Kama una kitu ya kufanya, don't watch me. You Jane, I'm addressing Jane. Someone here is calling Jane. I'm addressing you Jane Osita. Si wewe unakaa Mjaluo. Mjaluo kama Wajaluo pia wakaangi hivyo wengine. Wengine pia wana roho nzuri. Ndio maana unaona most of Kikuyus they are very very rich kwa sababu they support each other.
Tanzania, enda Tanzania. People are very rich, wana support each other. Somali, people are very rich. Wahindi, people are very rich. Unaona wa nchi wa very rich, rich people hawa. They support each other. Wataki mali yao aende mahali. Wana support each other. Sasa if I may ask, if you say you don't will not support, you will not subscribe for me, hujaniona, mimi naongeanga tu na pia watu advice. Nimekosea wapi? Uko na iPhone. YouTube iko kwa phone already. Inakujanga na phone. Ukinunua phone inakuja na YouTube. Siongee, uenda tu useme hapo Simeon do your own content then you post hapo. Hata hiyo sasa hiyo utasema umetumia content ya nani? Ukisema Simeon do your own content. Hiyo umesema umetumia content ya nani? Tukueni watu wazuri. Let's support each other na tuta grow. Tuta grow. You will never know unless you are dying tomorrow. Unless you are dying tomorrow, you never know. Wewe Jane, siku moja utasema huyo ofisa bwana, nataka huyu mtoto yangu kazi ama ni support nipeleke mahali. Unless unakufa kesho ndio huwezi ona kitu kama hiyo. So let's be good people, tukue watu wazuri, tukue watu ambao wanaona mbele. Roho mbaya tuwachane nayo, haitatusaidia. Otherwise wale wana continue subscribing, wale wana continue, wana Mungu anaingia kwa roho yao, wana subscribe, continue subscribing. Yes, that's the only thing I can request for you people, from you people. And I know one day, one time, some of you here, hawa wanijui, na siku moja tutakutana, tutapiga simu, oh Simon, oh nimeona namba yako YouTube na mimi nilikuwa na hivi na hivi. Mimi kama hiyo connection, I will connect you. Wacha hao wana roho mbaya, wakuwe tu na hiyo roho yao mbaya. Tukue wale wanashikana pamoja. Nikisema Senior Dave afungulie Fred YouTube channel, kwani hiyo nimetumia content ya mtu? Sasa wengine sijui akili yao imeoza.